Kila siku iendayo kwa Mungu, niko kwenye mapambano. Mapambano hayo ni baina yangu na mtu aliyeko kwenye kioo. Tangu hapo mwanzo nilikuwa najiamini na nilijiweka tayari kukabiliana na chochote hapo njiani kufikia safari yangu ya kuwa mwanasayansi. Ambapo pia wengi waamini si masomo ya mtoto wa kike. Nilithubutu kujaribu fani hiyo ingawa haikuwa rahisi kwa kweli. Fani hii ilikuwa inahitaji muda mwingi kusoma. Nilikuwa sipati muda wa kutosha kujiandaa vyema na mitihani.
Shikamoo mama.
Mimi natoka. Ukimaliza kupika osha vyombo na umlishe mtoto.
Lakini mama, kesho tuna mtihani chuoni. Kwani usimwambie Rajabu wala chochote anachokifanya?
Ah, Zena, usinipangie, ndo majukumu ya mtoto wa kike.
Kwa kuwa nilikuwa mtoto wa pekee wa kike katika familia, ilibidi nitimize majukumu yote ya mwanamke, ingawa kaka yangu na wadogo zangu wa kiume wangeweza kufanya. Sikukata tamaa, nilipiga moyo konde mpaka sasa hivi nimefika hapa nilipo. Mimi ni mwanamke shujaa, nilikubali naweza na nikafanikiwa. Na hiyo ndo tafakari yangu.